Hello, karibu sana katika kipindi changu ambacho tunaongelea mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Ni kipindi ambacho tunapenda kuwekana sawa, ni kama kukosoana na kuelimishana. Kwa hiyo leo ninachotaka kuongelea ni kuhusu maisha ya mashindano. Unajua binadamu kama binadamu tunavyoishi mara nyingi, wengi wetu tunapenda kushindana. Ukiyaingiza maisha yako katika kushindana, kaa ukijua siku zote maisha yako yatakuwa magumu, mabaya na yenye stress. Jaribu kuwa wewe. Ndio maana mara nyingi watu wanajua neno kuwa kama wewe ulivyo, lakini hawalitumii hilo neno katika uhalisia. Wanaposema kuwa kama wewe ulivyo ni kwamba usipende kuwa kama fulani, usipende kuiga ama kuona watu wakuone wewe upo juu kuliko uhalisia wa wewe ulivyo. Unajua watu wengi wapo katika maisha fulani, tunaishi katika maisha fulani hivi ya kutaka watu watujue, watu watutambue, ili wengine wakomoe, yani kama kukomoana. Sio kwamba ni role model, yani ni kama kukomoana, jinsi gari unaloendesha, na gari la aina fulani, nguo ninazovaa, nina nguo za aina fulani. Hivi nguo zako wewe zitakusaidia nini wewe kukuondoa katika hali halisia ya kwamba wewe ni binadamu? Ukijitambua kwamba wewe ni binadamu na utabaki kuwa binadamu, na hao makundi ambao unataka kupambana nayo ili wakuheshimu, hawatakuheshimu kwa sababu nao watakacho fight ni kupambana na wewe. Katika hivyo hivyo, umenunua gari naye atanunua gari, umenunua nguo hii naye atanunua nguo hii, si una mme. Wengine wana, mimi mume wangu si ni mzungu. Yaani unajua mara weusi hata akina dada na vijana tuna tabia hiyo. Tunajaribu kufanya, angalia mume wangu mimi anafanya kazi sio kwenye kampuni gani. Sasa hiyo inasaidia nini? Inakusaidia nini wewe mmeo, boyfriend wako ana gari gani sio nini? Hiyo inakusaidia nini? Na hiyo jamii inayokuzunguka inawasaidia nini? Wewe mwenyewe inakusaidia nini? Lengo na dhamira yako ni nini? Na ndio maana utakuta kwamba mahusiano mengi yanakuwa na matatizo kwa sababu watu wengi wetu sisi hatupo kwenye mahusiano, tunaangalia kwamba jamii itatuona vipi. Yaani huyu mtu nikimpata watu wataniona mimi niko katika daraja fulani. Hilo daraja unajiweka, daraja lenyewe unajiweka mwenyewe. Hakuna daraja zuri kama watu wakikuona wanafurahi. Ukionekana mbele ya macho ya watu, watu wanakuwa na furaha. Hilo ni daraja lililo juu kuliko ukionekana machoni mwa watu wakuone wewe ulivyoshiba, si ulivyokuwa na pesa, si ulivyokuwa na gari zuri. Hiyo inawasaidia nini? Kuwa sehemu ya furaha ya maisha ya wengine. Wengine wakikuona wawe wanacheka, wengine wakikuona wawe wanafurahi, wengine wakikuona roho zao zionyeshe, yaani kuwe na utukufu fulani unapoonekana. Kwa hiyo jaribu kujishusha ndugu yangu, jaribu kujishusha, maana hakuna Mungu mwingine ambaye utajishusha kwake kama ujishushi kwa wanadamu. Hakuna kiumbe kingine ambacho wewe unaweza ukajishusha nacho na ukakiheshimu kama utashindwa kumheshimu mwanadamu. Maana ndio kiumbe pekee aliyepewa nyadhifa za juu. Hata Waislamu, sijui mimi sio Muislamu, hata Waislamu lakini ukiwasikiliza wanasemaga Mtume Muhammad ndio peke yake aliyeweza kwenda kufika mpaka alipo Mungu kwenye mbingu ya saba. Mtume Muhammad alienda akafika kwenye mbingu ya saba. Yule Gabriel aliyempeleka, sijajua ni nani, malaika aliyempeleka kwa Mungu aliishia njiani, haruhusiwi hata kufika. Kwa hiyo unaweza ukaona thamani ya mwanadamu mbele ya macho ya Mungu. Wanadamu nao waonao, wanadamu hao nao wakebei, wanadamu nao watolea maneno mabaya machafu, ni watu muhimu sana, wana thamani na ni wa thawabu. Ogopa sana mwanadamu, muheshimu sana binadamu. Acha mashindano yasiyokuwa na maana. Acha kuwaona wengine ni watu wa chini. Wewe ni binadamu kama binadamu wengine.
Unajua kuna maneno fulani hivi mtu aliyesoma sana anaona yeye ni bora, lakini ni vitu tu. Anajiona yeye ni bora kuliko watu wengine ambao wana elimu. Ubora wake ni nini? Ni nini kilichobadilisha? Hakuna kilichobadilika, ni binadamu kama binadamu wengine. Yaani hata uwe nani, unabaki kuwa binadamu. Yaani hata uwe nani wa chini unayemwona yuko wa chini, ni binadamu na viwango vyenu vyote vipo sawa. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kama ulikuwa na roho ya kujiona wewe ni tofauti, wewe sio tofauti. Wewe ni binadamu kama binadamu mwingine. Kama ulikuwa unajiona wewe ni mzuri, una mvuto, sio yani ni dhahabu, wewe sio dhahabu na huwezi kuwa tofauti na huyo unayemwona yuko chini. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kingine ni kwamba siku zote ukijishusha, malaika watakupenda, binadamu watakupenda. Ukijikweza, Mungu atakushusha na utaumia, maisha yako yote yatakuwa hayana furaha. Unajua watu wanaojikweza siku zote maisha yao hayana furaha. Ni watu ambao hawana furaha. Yaani hata akiwa na gari anaona hili gari halifai, hajafikia hatua hizo, anatafuta gari lingine. Wengine mpaka wameishia kuumia, wakaumia mpaka na magonjwa yani, kwa sababu ya kutaka kujikweza. Ni kujikweza tu. Wameumia. Alafu kishaumia sasa unaweza kujikuta kwamba da, akishakonda amenyanyuka, mifupa imeingiliana nini, anatembei, ameumia, ndo anakuja kujigundua kwamba kumbe yeye ni binadamu. Na hivyo viwango alivyokuwa anaviona, sio ana mguu gani, sio ana sura gani, sio ana nini, sio vitu alivyonavyo ni pesa, alivikuta na ataviacha. Kwa hiyo acha kushindana, jijali wewe kwanza. Jijali tu, ukijijali ni vitu vizuri. Lakini swala la kusema mimi nataka hapa mtaani wanione ndo nina nyumba nzuri, wanione mimi ndo nina mke mzuri, wanione mimi ndo nina gari zuri, wanione mimi ndo nina maisha mazuri, hiyo tabia itakuumiza wewe na uwezi kuwaumiza watu wengine. Kwa sababu utakachokuwa unawaza wewe, wengine hawawazi. Wewe unawaza kushindana na wengine, wengine hawana mashindano wewe. Kwa hiyo wao wanakuwa na peace of heart. Maisha yao yanakuwa na furaha, wanaishi kwa amani. Wewe unaishi kwa kukimbizana kimbizana na watu. For what? Jamani tubadilike. Jamani tubadilike. Maisha ni haya haya. Ulikuwa haupo kabla hujazaliwa, yalikuwepo, maisha yalikuwepo. Na hautokuwepo baadaye, maisha yataendelea kuwepo. Hii dunia tuliikuta na tutaiacha. Na kama ukijua hilo, basi utakaa kwenye mstari. Ndugu yangu, kaa kwenye mstari, maana yote ambayo wewe unajivunia hayo uliyakuta tu. Mwingine ameyaacha, yameingia mikononi mwako na yatakupomoka. Kama hayajakuponyoka, basi wewe utayaponyoka. Wewe ndo utayakimbia. Ni hilo tu nitaka kuongea na wewe unayenisikiliza. Mwenye sikio na asikie sauti hii na aizingatie. Jeuri kana jeuri yako, kiboko chako kipo kitakuja. Asante sana.